Asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii tuanzie pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba polisi wanasema kwamba wanachunguza kifo cha watoto 17 waliofariki katika ajali ya moto. Moto huo ambao ulitokea katika shule ya Hillside Academy iliyopo katika kaunti ya Nyeri ulianza siku ya Alhamisi usiku, polisi wanasema, wakibainisha kuwa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana na umri wa wastani wa waathirika ni takriban miaka 9. Shule hiyo ambayo ina wanafunzi wapatao 800 yenye umri wa miaka 5 hadi 12 iko katika eneo la vijijini takriban kilomita 170 kaskazini mwa mji mkuu wa Nairobi. Anasema kuna vifo 17 na wengine kadhaa wamejeruhiwa, wakiwemo 16 ambao wamejeruhiwa vibaya na wamekimbizwa hospitalini, alisema msemaji wa polisi Onyango aliliambia shirika la habari la AFP. Wanasema miili ambayo imepatikana katika eneo la tukio imeungua kiasi cha kutotambulika kabisa. Miili mingine huenda ikapatikana mara baada ya ukaguzi wa eneo hilo la tukio kukamilika, kulingana na msemaji huyo. Wanasema uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha moto huo. Aliongeza pia, televisheni ya Citizen TV imeonyesha picha za paa la bati lililokuwa limeungua na kujikunja kabisa. Kulingana na tume ya jinsia pamoja na usawa ya Kenya ambayo inadai kwamba uchunguzi wa kina, taarifa za awali zimeonyesha kuwa bweni hilo lilikuwa limejaa kupita kiasi, kinyume pamoja na kanuni za usalama. Pia aliita tukio hilo kuwa ni bahati ya kusikitisha. Rais William Ruto ambaye kwa sasa yuko Beijing, China, katika mkutano wa China na Afrika ametoa rambirambi zake. "Mawazo yetu yako pamoja na familia za watoto ambao wamepoteza maisha katika janga hili," alisema kupitia ujumbe wake katika mtandao wa X. Bwana Ruto pia ameongeza na kuwataka maafisa kufanya uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo la kutisha kabisa na kuahidi kwamba wahusika watawajibishwa. Siku ya Ijumaa, waandishi wa habari wa AFP walishuhudia wazazi wapatao 100 ambao walikuwa wamekusanyika mbele ya shule hiyo wakisubiri kwa wasiwasi kupata habari kuhusu watoto wao. Na pale nchini Libya tunaambiwa kwamba mkuu wa ujasusi wa nchi ya Uturuki anatembelea Libya. Mkuu wa ujasusi wa Uturuki anatembelea Libya wakati waungwaji mkono wa serikali ya Tripoli wakitafuta njia ya kutoka katika mzozo wa kisiasa ambao umezuia mauzo ya mafuta ya Libya na kuhatarisha miaka 4 ya utulivu uliopo. Mkuu wa ujasusi wa Uturuki anatembelea Libya wakati uungwaji mkono wa serikali wa Tripoli ukitafuta njia ya kutoka katika mzozo wa kisiasa ambao umezuia mauzo ya mafuta ya Libya na kuhatarisha miaka 4 ya utulivu uliopo. Chanzo cha usalama cha Uturuki kimesema kuwa Ibrahim Kalin, mkuu wa shirika la kitaifa la ujasusi la Uturuki, amekutana na waziri mkuu wa Dahmani siku ya jana pamoja na maafisa wengine. Anaongoza serikali ya umoja wa kitaifa wa Libya ambayo inatambuliwa na Umoja wa Mataifa ambayo inaungwa mkono pamoja na Uturuki. Kalin amewasilisha matumaini ya Ankara kwa mizozo nchini Libya kutatuliwa kupitia makubaliano ya kitaifa pamoja na kumaliza mzozo kuendelea na chanzo hicho kimesema, katika kuongeza kuwa kiongozi huyo pia amesisitiza dhamira ya Ankara kwa umoja pamoja na utulivu wa nchi hiyo ya Libya. Na moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine hii hapa, ambapo tunaambiwa kwamba Papa Francis amewasili nchini Papua New Guinea. Papa Francis amewasili nchini Papua New Guinea baada ya kuhitimisha ziara yake nchini Indonesia. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani ameanza mkondo wa pili wa safari yake ya siku 12 katika eneo la Asia Pasifiki baada ya kuongoza misa ambayo ilihudhuriwa na umati wa watu wapatao 100,000 katika uwanja wa mpira. Anakuambia nchini Indonesia, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasili salama salimini mjini Papua New Guinea kuendelea na ziara yake ndefu zaidi nje ya nchi ambayo anafanya kwa lengo la kuwafikia Wakatoliki katika pembe mbalimbali za dunia. Ziara hiyo ya siku 3 nchini humo, katika mji mkuu wa nchi hiyo, Papa Francis atakutana na viongozi wa nchi hiyo, jumuiya ya kiraia pamoja na viongozi wa makanisa. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani mwenye umri wa miaka 87 anafanya ziara ya tatu tangu anze jukumu la kutumikia kanisa hilo katika taifa hilo lenye watu milioni 12, wengi wao wakiwa ni Wakristo. Anasema ni papa wa pili kuzuru katika nchi hiyo ya New Guinea baada ya aliyekuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Mtakatifu Yohana Paul wa pili aliyezuru nchi hiyo mnamo mwaka 84. Papa Francis pia atashiriki katika misa ya Jumapili kabla ya kuondoka kuelekea katika mji wa Vanimo kwa ajili ya kukutana na wamishionari wa Kikatoliki. New Guinea, taifa la wanachama wa Jumuiya ya Madola ambalo lilikuwa koloni la nchi jirani yake Australia hadi lilipopata uhuru mnamo mwaka 1975, ni nchi kubwa ambayo imezungukwa na milima, misitu pamoja na mito na ni nchi ambayo ina watu wa makabila mengi ya kiasili. Anasema akiwa hapo, ajenda ya Papa Francis itaambatanishwa zaidi na vipaumbele vyake vya kimkakati ambavyo ni haki ya kijamii na kuondoa umaskini ambavyo ni muhimu sana kwa taifa hilo la kusini mwa Pasifiki na nyumbani kwa zaidi ya watu milioni 10, wengi wao wakiwa ni wakulima wadogo wadogo. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis katika ziara yake hii anatoa wito wa umoja wa kidini na anahimiza watu kupanda mbegu za upendo, kufuatia njia ya mazungumzo kwa ujasiri kuelekea kuonyesha mema na kuwa na ujenzi wa umoja wa amani. Baada ya ziara hii nchini Papua New Guinea, Papa Francis ataelekea katika nchi ya Timor Mashariki mwa Singapore. Katika habari picha, watu wa Papua New Guinea katika eneo la Enga ambalo lilikumbwa na maporomoko mnamo mwezi Mei tarehe 24 mwaka wa 2024. Na pia katika habari picha, huyu ni waziri mkuu wa nchi hiyo Papua New Guinea James Marape. Na katika habari picha pia Papa Francis alipokuwa anaingia katika uwanja wa mpira katika nchi hiyo. Tunaambiwa kwamba Zelensky ameomba silaha na idhini ya kuzitumia kuipiga Urusi. Viongozi wa kundi la nchi za magharibi washirika wa Ukraini wameahidi kuipatia msaada zaidi Ukraini katika vita vyake pamoja na Urusi. Washirika wa Ukraini wa nchi za magharibi ambao wamekutana katika kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Ujerumani wameahidi kuisaidia nchi hiyo katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Jioni ya jana, Zelensky amefanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yaliyogusia suala la mkutano wa pili wa kilele wa amani kuhusu Ukraini. Mazungumzo yao yamefanyika katika mji wa Frankfurt ambako pia Zelensky alihudhuria mkutano wa washirika wa magharibi wa nchi yake ukilenga kuipatia msaada wa silaha. Mkutano huo umefanyika kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani likiongozwa na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin. Wanasema katika mkutano huu Zelensky amewahimiza washirika wake wa kundi la nchi 50 ambao wanataka kuisaidia Ukraini kuwatoa na kutoa msaada zaidi wa silaha ikiwemo makombora masafa marefu pamoja na ndege za kivita.